Tafa hakuamini anachokisikia kutoka kinywani mwa Tekla, akawa amepigwa na butwaa. Miriam akasema, Tekla, wewe unajua mimi ni mke wa mtu, tena sio tu mke wa mtu, mke wa mchungaji. Mimi ni mama mchungaji. Hilo ni jambo ambalo halitowezekana. Anyway, nilipita nikaona nigonge baada ya kuona gari lako, nikataka kujua kwema, maana ni ajabu mke wa mtu kuwa nyumbani kwa kijana ambaye hajaoa kama huyu. Nikajua labda kuna dharura, haswa kwa muda kama huu. Tafa, nashukuru kwa kunipenda, lakini nikusihi, jitahidi kufuta huo upendo wako kwangu. Bakisha upendo wa dada na kaka ambao umekuwa nao kwangu siku zote, kwa sababu huo ndio uhalisia. Niwatakie usiku mwema. Miriam akapiga hatua kutaka kuondoka. Kabla hajafungua mlango, Tafa akamwambia, Da Miriam, nimesikia majibu yako na nalazimika kuyaelewa, lakini nikuombe tafadhali, naomba hili jambo liendelee kuwa siri, siri yetu sisi watu watatu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana. Miriam akasema, kama kulitoa labda mlitoe nyinyi, lakini kwa upande wangu kuweni na amani. Miriam akafungua mlango na kutoka. Tafa moja kwa moja akamgeukia Tekla na kumwambia, umefanya nini sasa? Kwa nini umefanya vile? Unamwambiaje Miriam mimi nampenda? Tekla akamwambia, sikuwa na namna. Acha nikwambie ukweli. Leo mchana wakati tuko ofisini nilitaka kumweleza Miriam kuhusu mimi na wewe, lakini nikasita. Sasa aliponikuta hapa kwako usiku huu bila kumwambia nilivyomwambia, angejua kinachoendelea kati yetu, na mimi ni mke wa mtu, sikutaka ajue. Tafa akamwambia Tekla, umekosea sana. Sasa ona, nitaiweka wapi sura yangu? Nitamtazamaje da Miriam? Tekla akamwambia Tafa, hakijaharibika kitu, kwa kuwa amekukataa sio mbaya, angekukubali ndiyo ingekuwa balaa. Kwanza nisingekubali. Tafa akamwambia Tekla, amenikataa sawa, lakini hujui kama kweli atakaa nalo kifuani. Yani kiufupi umeniweka uchi Tekla. Tekla akamsogelea Tafa akamwambia, alfajiri sio mbali, achana na mambo ya Miriam, usiku ni mfupi sana. Tekla akapiga hatua akaenda akafunga mlango, kisha akaanza kuvua nguo huku anamfuata Tafa. Akaanza kuvua nguo huku anamfuata Tafa.
Mwamba